Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Pembezoni TV, mimi ni Anselm Grayson. Karibu katika maonyesho ya 21 ya wajasiriamali wadogo na wakati kwa Afrika Mashariki. Nchi zaidi ya 5 zipo hapa, nchi 6 takriban zipo hapa kutoka Afrika Mashariki. Tuna Tanzania, tuna Kenya, tuna Uganda, tuna Rwanda, tuna Burundi, tuna South Sudan ama Sudani ya Kusini. Na kikubwa kilichopo hapa ni maonyesho ya bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa majumbani, zinazotengenezwa katika viwanda vidogo, lakini ni bidhaa za kijasiriamali ambazo ni bora kwa matumizi ya Waafrika kwa ujumla. Karibu ungana nami tuweze kuzungumza na baadhi ya watu wajasiriamali ambao wamefika katika eneo hili hapa la Rock City Mall. Kama ilivyo ada, Pembezoni TV tupo hapa kwa ajili ya kujulisha yale yanayoendelea, na hapa kwenye banda la Tanzania pana bidhaa mbalimbali ambazo zimetuvutia na tumekuja hapa, tupo kwa mama yetu. Labda angejitambulisha kwa ufupi, lakini tujue ni kitu gani hasa kimemfanya awepo leo katika viwanja hivi vya Rock City Mall. Mama, shikamoo.
Mara habari yako.
Nzuri, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Shubi.
Mama Shubi. Mama Shubi, ni kitu gani hasa kimekuleta hapa katika maonyesho haya?
Hapa nimekuja kuwahudumia wateja wangu wa Mwanza na wateja wapya na niliokuwa nao toka zamani. Kwa sababu mimi nakuwa mara nyingi sana hapa kwenye maonyesho ya Rock City. Hii ni mara ya tatu. Kwa hiyo nishatengeneza wateja sana wa Mwanza kwa sababu product yangu mtu akiitumia leo lazima kesho arudi na watu watano. Jamani, nawakaribisha katika maonyesho ya Jua Kali Rock City. Tuko hapa mpaka tarehe 12 mwezi wa 12. Tuna sabuni hapa ambayo inaitwa Shubi Baobab Soap. Baobab ni kwa maana kwamba ni miti ya kiasili ya kwetu. Kwa hiyo hii sabuni ukiitumia makunyanzi yote yanaondoka, ngozi inakuwa safi soft. Halafu pia inaondoa mapunye, watoto mashiringi, mba, utangotango, fungus. Lakini pia hii sabuni ina kitu fulani anti-aging ambacho kinasaidia mtu ngozi isizeeke. Unazeeka lakini bado unaonekana young, ngozi inaita, sio unatisha. Ukizeeka uzeeke vizuri kwa kutumia sabuni hii, uendelee kuwa young, unaonekana vizuri. Na kwenye watu wenye ngozi sensitive ni nzuri sana kwa sababu inatibu magonjwa yote ya ngozi, na wale ambao hawawezi kutumia vitu vipodozi vikali waje hapa watakaa vizuri ngozi zao. Na pia kuna mafuta yake hapa. Haya mafuta yake na yenyewe yanaitwa Baobab Oil, ni ya Shubi pia. Kwa hiyo haya mafuta ukimaliza kuogea sabuni unapaka mafuta haya, ngozi yako inatulia vizuri sana. Lakini pia kuna mafuta haya yanaitwa Shubi Skin Care. Haya mafuta ni mixer ya mafuta ya kiasili aina tatu. Ya mafuta ya aina tatu haya. Kwa hiyo ukiyatumia utaona ubora wake. We njoo tu nitakupa siri yote, hata vipeperushi vipo. Lakini pia sina hizo tu, hizo ni sabuni tiba, mafuta tiba, lakini pia nina tiba za miti shamba. Vijana wetu wanakwama wapi? Wanakwama kwa vyakula. Wanakwama kwa kwenda kisasa kisasa zaidi, wamesahau mila zetu. Na sisi wazazi hatuko tayari kuwafundisha watoto wetu, ndio maana hata ndoa zao zinavunjika. Kwa hiyo nina dawa hapa inaitwa Hakuna Kulala Kiboko. Si booster kwamba useme mama nikitumia leo kesho ninakuwa tayari. Tumia hii dawa makopo matatu kwa mwezi mmoja na nusu, utakuwa urudi katika hali ya kawaida, na hata utazeeka vizuri, kwa sababu hata maprostate cancer hayo yote manini hautakuwa nayo. Utakuwa vizuri, utakuwa na ndoa yako itakuwa na furaha daima. Hakuna kulala iko hapa Rock City Mwanza. Ebu njoo kwenye banda namba 10, banda la TWCC, njoo ujionee mwenyewe, hili ni banda la Tanzania. Kampuni yangu ya Shubi Skin Care ni Mama International inaitwa. Hii dawa napeleka mpaka Marekani, dawa ya mvi. Sabuni hii unayoiona napeleka Marekani. Ni vitu ambavyo vina quality ya ajabu. Hii dawa ya mvi inashika kwenye nywele daima. Na nywele zako zinaonekana natural, sio kama vile watu tunale nilipaka na mimi piko, sijui vitu gani, sijui nini, vyote nilipaka, lakini nywele zikawa baadaye zinabadilika, zinakuwa nyekundu, baadaye zinaonekana kama umepaka kiwi ya viatu, yani hazina hata mvuto, mpaka mtu atagundua zinashika chini ya ngozi hizo dawa. Lakini hii haishiki chini ya ngozi, inashika ndevu na nywele tu. Kwa hiyo ukiipaka kwenye nywele unaonekana smart. Ya, na haitoki wala haitakuchafulia nguo. Lakini pili, Hapa katika haya maonyesho ni vizuri sana watu waje kusudi tupeane contact waweze kupata vitu vyangu vizuri. Unajua tukirudi nyuma, hii sabuni ukiiogea kwanza unatoka uchafu siku hiyo, utafikiri una miezi 4 hujaoga. Kitu cha pili, baada ya kuoga utasikia hewa fulani inaingia, yani kama oksijeni fulani. Kwa hiyo inakujulisha kwamba imezibua zile tundu. Unaona vile vilivyokuwa vimezibwa na masabuni na mafuta. Sasa unapata hewa ya oksijeni, kwa sababu hewa ya oksijeni ni muhimu sana kwenye ngozi. Na yani ngozi hapo itakuwa hai tena. Kitu cha tatu, ukijigusa tu ngozi yake hivi utafikiri labda ni mtoto mdogo ambaye amezaliwa leo. Unaona ngozi yangu mimi, ukishika mwanangu huwezi amini. Utafikiri yani ukifumba macho utafikiri under 18 hivi, lakini ukifumbua hatari yake utaiona mpaka uchunguze sana. Unaona? Kwa hiyo hii sabuni matokeo yake ni one day kwa mtu mwenye chunusi, mwenye makunyanzi ya uzee. Si unaona sina miaka 60 mimi ninaonekana young. Unaona? Ni sabuni hii naiheshimu na naitunza na nitaisemea mpaka maisha yangu yote, na hata naondoka duniani hii sabuni itakuwepo kwa sababu watoto wataiendeleza. Kwa hiyo wale wamama waliotumia vipodozi wakawa kama ngedere si ngedere, kima si kima, wasipate shida jamani. Waje wakapate hii sabuni hapa Mwanza Rock City. Waje, niko banda namba 10 hapa katika mabanda ya TWCC, mabanda ya Tanzania, wapate hii sabuni. Yani watapata cha kuhadithia, yani mtu atajiona kwamba nashukuru kwa kwenda kwenye hayo maonyesho. Hii sabuni kama alikuwa ameshakwama, kwa sababu ukishaungua na vipodozi, mimi nilikuwa kama katibu wa mtumia mkorogo, nilikuwa kituko, lakini nilivyotengeneza hii sabuni, nilivyoijua nikawa naitumia, ngozi yangu ikaanza kurudi taratibu taratibu, na mafuta yake haya hapa. Natumia hii sabuni na haya mafuta yanaitwa Shubi Skin Care. Natumia taratibu, si kitu cha kusema kwamba kutoa hivyo vipodozi na madudedude hayo ni siku moja. Lakini mpaka sasa hivi nimerudi katika hali yangu ya kawaida. Nilifikia hatua ambayo hata mkwe siwezi kumwangalia usoni hivi. Ni mpaka nainama hivi naongea kama najiibaiba. Maka atasema mama anatafuta nini huyu na uzee huu. Unaona, ilikuwa aibu. Sasa hivi ninatembea kifua mbele, nishakuwa safi kabisa. Kwa hiyo waje hao wamama ambao wanahangaika na vipodozi, wakitumia hii sabuni na mafuta haya, vipodozi hivyo vya kemikali wataviacha na ngozi zao zitabaki nzuri, na hawi mweusi sana, anabaki na ngozi fulani amazing ya kitotototo.
Mje katika banda namba 10, mabanda ya Tanzania. Mjasiriamali mwanamama huyo kutoka Tanzania. Asante mama. Sasa nipo kwenye mabanda ya wajasiriamali kutokea Kenya 254, na pembeni yangu yupo mjasiriamali kutokea Kenya, na yeye atatuelezea ni kitu gani haswa kimemleta katika maonyesho haya. Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Joseph Kimani Kiriri, ama jina ingine ya kikazi Simba Machinery.
Simba, unatokea Kenya sehemu gani?
Sisi tunatokea Kenya, sehemu ya Nakuru, Nakuru City.
Nakuru City.
Yeah.
Ehe, kitu gani kimekuleta hapa Tanzania?
Kitu Kenya ile kitu imenileta hapa Tanzania ni kuonyesha vile tunatengeneza mashine za kusiagia wanyama kama ng'ombe, mbuzi na kadhalika, ile kuwasagia chakula.
Kuwasagia chakula.
Sasa ndio hizo chakula wakati unazipea chukua mzima mzima vile zinakuwa na waste mingi. Lakini saa hizi ukisaa saga yote inakuwa ina ng'ombe ama mbuzi, wanyama wanakula kila kitu ya mee. Kwa hivyo ile kuna kitu ya kutoka kwa shamba unatupa. Yote inakuwa inatumika. Sasa hizi mashini tuko nazo za kuchachua mahindi na za kusaga hizo chakula za ng'ombe aina yoyote ile. Hapa ni katika kibanda cha Hakika Agricultural Machineries. Tuko na mashini moja hapa ya dizeli. Inatumia mafuta ya dizeli na inaweza kusaga kwa tani 4 kwa lisali moja. Kwa hivyo na kutumia lita moja ya mafuta ya dizeli. So hii ni economical na inasaidia mkulima. Nalima kilimo biashara ya ufugaji. Sasa tukiingia upande mwingine tuna shela, tuna mashine ambayo tunaitwa shela. Hii ni ya kukongoa mahindi ama kuchachua mahindi. Sawa, kutoka kwa msogolo vile inatoa hizo mbegu na inatoa kwa lisali moja inatoa gunia 20 mpaka 30. Chopping machine ambaye inasaga kwa mkulima mdogo inamsaidia kuweza kusaga masagari ya ng'ombe, hizo vitu yote, miti na mahindi yake ikiwa mzima inasaga kwa muda mfupi sana, na unakuwa unapata chakula vya kutosha vya ukulima wako. Inaitwa kilimo biashara. Tunaye Mashini hapa ya mkulima mkubwa ambaye ako na mieka 100 na ako na ng'ombe kutoka 100 kwenda juu, naye mashini inamsaidia kwa kuhifadhi vyakula vya ng'ombe. Unaweka silage, kufunga, unafunga, naye inaenda tani 10 kwa lisali moja. Kwa hivyo ukiwa na eka 100 ni kama siku 3, 4, 5 unamaliza kuhifadhi vyakula vya ng'ombe. Pahali tunapopatikana, tunapatikana mjini Kenya, city ya Nakuru. Nakuru ndio utatupata mjini Kenya. Lakini ukitaka kutupata tunazo namba zetu ambazo tutapeana hapa. Namba yenye tutapatikana kwa saa hii ni 0 0722 906 196.
Hitimisho la kipindi hiki cha leo ni mwanzo wa vipindi vingine vingi vya kesho na kesho kutwa na siku hizi zinazoendelea mpaka ifikapo tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka huu, ambapo ndipo patakuwa na hitimisho ya maonyesho haya ya wafanyabiashara ama wajasiriamali wadogo na wakati katika nchi za Afrika Mashariki. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Rock City Mall, mimi ni Anselm Grayson wa Pembezoni TV.